Ni bidii ya mchwa katika shule ya msingi ya Kianjeneni. Vijana hawa wamekuwa hapa kuanzia saa 1 asubuhi. Si wafanyikazi wa kawaida wa mijengo, ni vijana ambao wamejinasua kutoka kwa minyororo ya uraibu wa pombe haramu.
We have about 150 of them here today who have come to help their fathers and mothers to do this school.
Patrick Githae ni mmoja wa wale waliokuwa wamehamia kwenye vilabu wakibugia mvinyo kiasi cha kuisahau familia yake, asiweze hata kufanya kazi itakayomsaidia. Lakini sasa
Raundi hata mkiona at least mayouth ndio wanasaidia, wanajitolea, si ati venye walikuwa wanaashiria kina mama hapo mbeleni.
jambo ambalo limeleta tabasamu kwa akina mama wa eneo hili.
Sasa madarasa yetu itajaa watoto.
Vijana hao wakijitahidi kutangamana tena na jamii kwa kufanya kazi ya manufaa, wazazi katika shule hii wakitarajia kuwa vijana hao watakarabati angalau madarasa 10.
And now we have our children back. We are almost losing an entire generation.
Vijana hao wanatazamia kujihusisha na miradi mingine wakikamilisha kazi hii. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.